Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wakati timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars ikitarajia kumenyana na Sudan kesho katika uwanja wa Taifa kuwania kufuzu kucheza CHAN, kocha msaidizi wa timu hiyo amewatoa hofu wa Tanzania na kusema kuwa kikosi chake kipo tayari kuipigania nchi na kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Na umoja wa waandishi wa habari za michezo nchini wagawa tiketi kwa kituo cha Kurasini Daycare ili waweze kwenda uwanja wa Taifa kuishangilia timu hiyo. Yahaya Njenge ndio mwenye taarifa hizo.
Kesho ndio kesho katika uwanja wa Taifa pale timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakaposhuka dimbani dhidi ya Sudan katika mchezo wa kuwania kucheza fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani yani CHAN mwakani nchini Cameroon. Ni mchezo wa kwanza baina ya timu hizi huku Stars ikihitaji ushindi katika mchezo huu wa nyumbani kabla ya mchezo wa marejeano. Na kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mgunda anawatoa hofu wa Tanzania kwa kusema vijana wake wako tayari kwa ajili ya mpambano huo.
Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri, kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Kiufundi tuko vizuri. Najua mechi mbili tatu zilizopita kuna vitu ambavyo vilionekana, mazuri yalionekana na mapungufu yalionekana. Kwa hiyo sisi kama walimu na chifu wetu mwalimu mkuu, kuna programu ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya asilimia 95 tumefanya vizuri kama vile ambavyo programu ilikuwa imepangwa kufanyika.
Hali ni nzuri kiafya kwa wachezaji na tumejiandaa vizuri kwa sababu kama alivyoongea mwalimu, michezo mitatu iliyopita nyuma tukupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini kila Mtanzania alikuwa anataka ni timu kwenda next round. Kwa hiyo mimi naamini kwa mazoezi ambayo tulifanya, marekebisho ambayo wamefanya, kwenye mchezo wa kesho tutapata matokeo.
Kwa upande wake, kocha wa Sudan Zdravko Logarusic amesema mchezo utakuwa mgumu kutokana na aina ya mchezo wa Stars.
First we have to play against Tanzania national team. Tanzania national team is fully respect strong team. They showed themselves against Kenya already. And now they have new coach, they have new ideas, and will be very difficult game for us. We are not expecting nothing easy, but we will try our best and to see how things are going.
Stars imefanikiwa kusonga mbele katika michuano hii baada ya kuiondoa Kenya kwa mikwaju ya penalti 4-1 mwezi uliopita. Kuelekea katika mchezo huo, Umoja wa Waandishi wa Habari umetoa tiketi 100 kwa kituo cha Kurasini Day Care Center ili kuwawezesha kwenda uwanjani kuishangilia timu hiyo.
Tunahitaji vijana wako wasiopungua 50 kwenye mechi ya timu ya taifa. Kwa hiyo tunaomba ruksa yako ili ukituridhia tukukabidhi na tiketi kabisa.
Tunao watoto wetu ambao wana timu mbalimbali wanazozipenda na huwa wanashangilia kama wengine wanavyoshangilia wakati wa michezo, na tunashukuru sana kwamba mmewaletea tiketi, wataenda kuishangilia timu yao ya taifa. Mmeonyesha uzalendo ulio mkubwa. Tunasema asanteni sana na karibuni tena.
Umoja huo unatarajia kutoa tiketi 400 kesho katika uwanja huo kwa akina dada watakaokuwa wamevaa jezi za Stars na wanafunzi.
Asante Yahaya Njenge kwa taarifa hizo. Sasa tuiangalie ligi kuu soka Tanzania bara ambapo leo michezo kadhaa imepigwa. Namungo na Mwadui mchezo umemalizika kwa suluhu kama ilivyokuwa kwa mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo kati ya Ndanda na Singida United umemalizika kwa sare ya bao 1-1, kama ilivyokuwa pia kwa mchezo kati ya Mbeya City na Ruvu Shooting ambao umemalizika pia kwa sare ya bao 1-1. Mbao FC wakiwa nyumbani wamepigwa bao 1-0 na timu ya Kagera Sugar. Kimataifa ni kwamba bosi wa Real Madrid Florentino Perez anataka kumpa kazi Xabi Alonso kama kocha mkuu wa klabu hiyo, na kocha Frank Lampard amesema amejifunza mengi kutoka kwa Jose Mourinho. Taarifa hizi anakuja nazo tena Yahaya Njenge.
Taarifa za kustusha kutoka Hispania zinadai bosi wa Real Madrid Florentino Perez anafikiria kumpa kazi ya kukinoa kikosi hicho kiungo wa zamani wa Liverpool Xabi Alonso kufuatia mwanzo mgumu wa timu hiyo katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Nafasi ya kocha Zinedine Zidane imeingia shakani na tayari Madrid wameanza kusaka mrithi sahihi wa nafasi hiyo.
Alonso alikuwa anainoa timu ya vijana ya Madrid maarufu kama Castilla kabla ya kuihama timu hiyo mwezi Julai na kujiunga na timu ya vijana ya Real Sociedad. Zidane ana mkataba wa miaka 3 na Real Madrid ambao utawalazimu Madrid kumlipa kiasi cha pauni milioni 70 iwapo atamfukuza kazi. Na kocha wa Chelsea Frank Lampard ameweka wazi kuwa amejifunza mengi kutoka kwa kocha Jose Mourinho katika kipindi chote alichocheza chini yake. Lampard amesema kuwa anajaribu kuiga mtindo wa kiutawala wa Mourinho, hasa ukaribu na wachezaji wake. Kocha huyo amesisitiza kuwa anajaribu kuyaiga mengi mazuri yaliyowahi kufanywa na Mourinho, hivyo anakiri kuwa Mourinho ana nafasi kubwa katika kujenga karia yake.
Na ligi kuu ya soka ya England imeendelea leo na Leicester City. Ulikuwa ni mchezo mapema kabisa kati ya Leicester City dhidi ya Tottenham Hotspur na Leicester City wameshinda bao 2-1. Burnley wamefunga mabao 2-0. Burnley wameshinda mabao 2-0 dhidi ya timu ya Norwich City na Everton wakakubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka Sheffield United, wakati Manchester City ikifanya balaa ikiwatandika Watford mabao 8-0. Mchezo unaendelea hivi sasa ni kati ya Newcastle United dhidi ya Brighton na timu hizo bado hazijafungana. Na huo ndio mwisho wa taarifa za viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi. Usiku mwema.